Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na Harmonize ambaye ameamua kuonyesha mguu wake baada ya kufuta tattoo ya picha ya Kajala Masanja na mwanaye Paula ambazo alikuwa amezichora kwenye mguu wake. Nikukumbushe kwamba mara ya mwisho Harmonize yupo kwenye mahusiano, alikuwa yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala wa Masanja, lakini kipindi hicho pia alikuwa yupo karibu sana na mtoto wa Kajala, nikimzungumzia Paula. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Paula ndiye aliyepelekea kuingia kwenye bifu zito kati ya Harmonize na Rayvanny, ambaye Rayvanny na Paula tunafahamu kwamba ni wapenzi, lakini aliendelea kubaki na tattoo hizo licha ya kuwa alikuwa ameachana na Kajala. Tattoo hizo bado ziliendelea kuwepo kwenye mwili wake, lakini sasa ameamua kuonyesha mguu na tattoo hiyo ambayo alikuwa amechora picha ya Kajala, lakini pia picha ya mtoto wake Paula akiwa amezifuta. Ameonekana akiwa amefuta tattoo ya picha ya aliyewahi kuwa mpenzi wake Kajala na mtoto wake ambaye tunamfahamu ni Paula, ambazo alikuwa amezichora kwenye mguu wake wa kulia. Kupitia video ambayo ameshare katika ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story akiwa anaimba wimbo wake mpya wa Single Again. Ukitazama vizuri katika mguu aliyokuwa amezichora sura hizo, kuna tattoo nyingine amechora juu yake. Kwa hiyo amebadilisha tattoo, amefuta picha ya Paula lakini pia picha ya Kajala na kuweza kuchora tattoo nyingine katika mguu wake. Hii ni wazi kwamba tusitegemee tena kuona Harmonize akirudiana tena na Kajala kama ilivyokuwa hapo awali. Wakakosana, lakini msamaha mzito kapita, wakarudiana. Jini mkatakamba kapita tena, wameachana. Na safari hii kaamua kufuta kabisa hadi tattoo ambazo alikuwa amezichora kwenye mwili wake. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa story hii, lakini nikusihi kwa story nyingine nyingi ambazo zina trendi kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Hakikisha kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.